Well, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana na siku ya leo bwana, ikiwa ni Jumatatu fulani hivi ambayo nadhani itakuwa ni ya baraka pia kwa upande wako. Sasa nimekuletea story kumuhusu Babalevo pamoja na Mwijaku. Wamekuwa ni watu ambao wanachangamsha sana mitandao, lakini pia wamekuwa wakizungumza mazuri, lakini pia wamekuwa wakiongea mambo ambayo watu wengi wamekuwa wakifurahishwa nayo sana, especially kwa upande wa Babalevo ambaye amekuwa sambamba na WCB na msanii Diamondplatnumz, lakini pia Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye akimkandia yeye pamoja na bosi wake ambaye ni Diamondplatnumz, ambaye yeye anamuita Mwambino. Sasa kupitia Twitter Mwijaku aliweza kuposti caption, lakini pia aliambatanisha picha ya Babalevo pamoja na Diamondplatnumz, na kwenye caption aliandika kwamba Mwambino angekuwa ana akili angekupunguza wewe, kwa sababu hakuna unachomuongezea zaidi ya kumfundisha kamali na kumuongezea maadui. Kwa unafiki, kwa unafiki wako kwake wewe ndiye muuaji wa kipaji chake. Umeona Tanzania. Akiwa na maana kwamba Diamondplatnumz angekuwa amesanuka basi angempunguza Babalevo kwenye wale watu ambao wapo karibu naye, kwa sababu Babalevo amekuwa ni mtu kama anamuongezea maadui kwenye maisha yake kwa mtazamo wa Mwijaku. Lakini pia kwenye Instagram aliposti hii kutokea Twitter na aliandika hivi kwenye upande wa Instagram, kwenye caption yake aliandika fact, wewe ni kirusi pale, akikupunguza ataendelea hata kwenye uwekezaji wake. Mwambino umefanya hata gari yake hawezi kubadili, miaka inakatika, yuko na Rolls Royce yake, kila shughuli yote sababu yako. Star gani anatumia mwaka, star anatumia mwaka kisha anagawa, akimaanisha kwamba ile gari ya Diamondplatnumz alitakiwa kuitumia kwa muda fulani alafu angebadili ama angeweza kununua gari nyingine ambayo ingeendelea kukuza brand yake. Kama unavyoona nchi za wenzetu huko kina Burna Boy wanaongeza mandinga mapya kila kukicha. So huu ni mtazamo wa Mwijaku kwa Diamondplatnumz na chawa wake Pro Max Blue Chawa Babalevo, ambaye amesema kwamba kwa mtazamo wake ni kama vile Babalevo anamuongezea maadui Diamondplatnumz na shughuli zake pia, especially kwenye uwekezaji biashara zinakuwa haziendi kwa sababu ya huyu mtu. Sasa you never know, Mwijaku ni mtu ambaye anaongea masiara sometimes, lakini pia ni mtu ambaye anaongea fact. So hii yeye kupitia Instagram ameita kama ni fact. Sasa nakuachia wewe mtazamaji wetu uchambue hii. Unahisi Babalevo kuwepo katika mzunguko wa record label ya WCB ama kuwa karibu na msanii Diamondplatnumz kunaongeza kitu kwenye career ya muziki ya Diamond ama kunapunguza ama kunatia hasara, kama mtazamo wa Mwijaku yeye alivyoongea kwamba ni kama vile Diamond hajajua, lakini Babalevo anamuongezea maadui kwenye career yake ya muziki na muziki wake pia unadidimia ama unakwama. Lakini juzi kati tu tumetoka kuishuhudia video ya Diamondplatnumz ambayo imesifiwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nyimbo yake ambayo Yatapita imefanya vizuri kupitia platform nyingi mpaka nchi za nje huko, nchi kama Dubai, Nigeria, tumeona results ama matokeo yamekuja ni mazuri sana kwenye upokeaji wa nyimbo hiyo hapo. So comment yako hapo chini inahusika, dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Lil CK, Instagram Lil CK, Bongo Plus TV, ukitufollow pia utakomentisha kinoma noma. Thank you for your time.